Julai 2 mwaka 2019, Gabriel Martinelli alijiunga na Arsenal akitokea Ituano ya kwao Brazili. Tangu wakati huo hadi leo, tayari winga huyo raia Brazili ameweka rekodi kadhaa ndani ya kikosi hicho. Oktoba 24 mwaka huu, Martinelli alifunga bao lake la kwanza katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Ulaya wakati Arsenal ikishinda mabao 2-1 dhidi ya Sevilla. Bao hilo ndilo liliendelea kumfanya Martinelli kuwa na rekodi kabambe huku akitabiriwa kufanya makubwa zaidi siku zijazo. Winga huyo ambaye kwa sasa ana miaka 22 amefanikiwa kufunga bao la kwanza katika michuano aliyoanza kikosi cha kwanza. Hadi sasa amefunga katika michuano ya Premier League, Ligi ya Mabingwa Ulaya, Europa League na Carabao, huku jumla akiwa amefunga mabao 35, asisti 21 katika mechi 139. Carabao, Septemba 24 mwaka 2019, katika mchezo dhidi ya Nottingham Forest, Martinelli alifunga bao lake la kwanza kwenye michuano hiyo dakika 31 wakati Arsenal ikishinda mabao 5-0. Pia akafunga dakika nyongeza. Europa League, Oktoba 3 mwaka 2019, katika mchezo dhidi ya Standard Liège, Martinelli akafunga bao lake la kwanza kunako michuano hii dakika 13. Katika mechi hii alifunga mabao mawili. Arsenal ilishinda mabao 4-0. Premier League, wakati Arsenal ikishinda bao 1-3 ugenini dhidi ya West Ham katika Premier msimu wa mwaka 2019-20, Martinelli alifunga bao lake la kwanza kwenye michuano hiyo dakika 60. Ilikuwa Disemba 9 mwaka 2019. Ligi ya Mabingwa Ulaya. Arsenal baada ya kukosekana kwa muda mrefu kwenye Ligi ya Mabingwa Ulaya, msimu huu imerejea tena ambapo katikati ya wiki iliyopita ilishinda ugenini bao 1-2 dhidi ya Sevilla ambapo Martinelli alifunga bao dakika 45, lilikuwa ni bao lake la kwanza katika michuano hiyo.